Leo ni Mungu. Aliyekuwepo jana ni Mungu, na atakaye kuwepo kesho bado ni Mungu, na Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Nataka tusome maandiko katika kitabu cha Kutoka 15 mstari ni wa 26 na 27. Maandiko yanasema ya kwamba akawaambia, ikiwa mtasikiliza kwa makini sauti yangu mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, na kutenda yaliyo sawa mbele yangu na kuheshimu amri na maagizo yangu yote, basi mimi sitawaletea yale magonjwa niliyowaletea wa Misri, kwa sababu mimi ndimi Mwenyezi Mungu ninaye waponya nyinyi. Hapo ni Musa bado anazungumza na Mungu. Mungu anamwambia kama Musa anasema ya kwamba kama mtaweza kusikiliza sauti yake Mwenyezi Mungu kwa makini, kama tutaweza kusikiliza sauti yake Mwenyezi Mungu kwa makini. Na ndiposa siku nyingine nikinena hapa nikasema, wakati unapotaka kuzungumza na watu na Mungu, lazima ujitenge kidogo na watu. Wakati unataka kunena na Mungu, kuna wakati mwingine unanena na Mungu juu ya watu wengine. Kuna wakati unanena na Mungu juu yako wewe mwenyewe. Kuna wakati unataka kunena na Mungu ni kwa sababu ya kazi yake. Hapo inakupiti mpaka ujitenge kidogo na watu. Na ndiposa unaona Yesu aliacha wanafunzi wake, akaenda kwanza akajitenga mahali kuomba. Hata ingawa alikuwa anawaambia amkeni muombe, lakini hakuomba na wao. Alijitenga akaenda mbali kidogo na wao. Akienda tu hivi wanalala. Lazima tumtafute Mwenyezi Mungu. Hata kukuwa na mnakani, hakuna siku Mungu hatakuwa Mungu. Hakuna siku Mungu ambaye anayetupenda aliyetuumba akatuweka hapa ulimwenguni tutaweza kushindana na yeye. Na ndiposa hapa unasikia maandiko yanasema ya kwamba ikiwa tutasikiza hiyo sauti yake Mwenyezi Mungu, kama tutasikiza kwa makini hiyo sauti yake na kutekeleza ama na kutenda yale ambaye ni sawa mbele yake Mwenyezi Mungu na kuheshimu sheria zake, basi mimi sitawaletea yale magonjwa ambaye niliwaletea wa Misri. Sitawapea. Wa Misri walipata magonjwa mbaya ambaye ilikuwa imeachiliwa naye Mwenyezi Mungu. Kuna magonjwa ambayo iko kati yetu ambaye si ya shetani, ni Mungu mwenyewe ameyaachilia kwa sababu hatutii sheria zake. Kuna magonjwa yako hapa ndani yetu ambayo hayo magonjwa yameletwa na Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe, kwa sababu hatujatii sheria zake Mwenyezi Mungu na maagizo yake. Sasa akasema ya kwamba sitawaletea, mkitii sitawaletea. Ni kumaanisha ukisipotii atatuletea yale magonjwa ambaye alipatia kina wa Misri. Kwa sababu ukiangalia kuna magonjwa yengine hata hayaeleweki. Kuna magonjwa hata ukiuliza mtu inaitwaje, yeye anaijua kwa Kiingereza, lakini kwa lugha ya mama haijui. Ni kumaanisha ya kwamba ni ile magonjwa Mungu alileta ya kutisha katika nchi ya Misri. Kisha Waisraeli wakawasili huko Elimu, ambako kulikuwa na chemchemi 12 na mitende 70. Wakapika kambi yao huko karibu na maji. Imagine hao walikuja wakapita. Mungu akakuja tu akawapukisha. We wakati Mungu ambaye amekufukisha kwa majaribu, huo unamwambia nini? We wakati unaona Mungu anakulinda kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 1, we ni mzima. Mwezi mmoja tu peke yake, huo unamwambia nini? Wakati tunaanza Jumatatu mpaka Jumapili hujapatwa na mashida yeyote, wewe mwenyewe kwa moyo wako huo unamwambia Mwenyezi Mungu namna gani? Wakati mwaka unaisha, Mwaka unaanza, mwaka unaisha, hujapatwa na jambo mbaya. Watoto wako hawajakuwa na ugonjwa. Wakati wewe mwenyewe hujakuwa na mateso yeyote, huwa unamwambia Mungu Mwenyezi Mungu namna gani? Utakuta hata mtu alijaribiwa, mtu ambaye shetani alimnyanyasa, mtu ambaye shetani alimweka chini. Ikifika Disemba anamshukuru Mungu. Anamwambia Mungu, nakushukuru ni kwa sababu nimekuwa mgonjwa na ukaniponya. Nakushukuru Mungu kwa sababu nilipata ajali hata sikufa. Huyo ni mtu ambaye alipata mateso na anamshukuru Mungu. Je, wewe hukupata? Unamwambia Mungu namna gani? Unamwambia Mungu namna gani? Ukianza kuishi hapa mjini, labda ulianza kuishi kanyumba kadogo na ukaenda polepole polepole mpaka ukafika makao yako hapa mjini. Unamwambia Mungu nini? Ukiangalia mahali wewe mwenyewe ulitoka, kwa sababu kila wakati Mungu anatuambia, na mimi Mwenyezi Mungu ndio mimi nilitoa wana wa Israeli babu zenu katika nchi ya Misri mpaka mahali muko sasa. Wewe ukiangalia wakati uliingia tu hivi mjini, uliingia ukikaaje? Unamshukuru Mungu namna gani? Ama ukiinuliwa kupika huko juu, unapindua macho, unaanza kucheka wale wako pale chini, unaanza kusema si klasi yako, unaanza kusema hawawezi akakufikia. Ndugu yangu, rahisi dakika kufunga macho na kufumbua wakakufikia na ukarudi zero. Kwa sababu maandiko yamesema ya kwamba katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 13, maandiko imesema ya kwamba tusiogope kwa sababu Mungu ako pamoja na sisi. Lakini wewe unasiti kudhihaki huyo mtu kwa sababu Mungu amekuinua. Huwa na uhusiano gani na Mungu saa hiyo? Na ni maandiko inasema ya kwamba tuheshimiane, tunyenyekeane. Mungu ndio amekupea, amekupatia ngali, wewe ukisimanga watu. Amekupatia mali, huo unaonyesha watu wale hawana. Mungu ako na uwezo wa kukunyang'anya na apatie wale, na Mungu huwa haulisi kusaidiwa kutengeneza njia ya hiyo mali kufikia wale. Yako na uwezo. Kwa sababu yuko katika mlima mtakatifu, mlima wa Sayuni. Anatutazama njia zetu kila siku, anatutazama kila wakati. We wakati jua imeanza asubuhi imechomosha pale, ambaye inaenda kutua jioni, wewe mwenyewe huwa unampendeza Mungu kiasi gani? Ni wapi ambaye uko na marekebisho ambayo unaweza kurekebisha? Angalia, ingawa hata wana wa Israeli waliokopa, lakini Mungu aliwavukisha na akawaambia, chenye mnaokopa ambaye ni maadui zenu, kwa muda mchache hao maadui watakuwepo tena. Na hakika kwa muda mchache hao maadui hawakuwepo tena. Unaogopa nini? Wewe dada yangu, unaogopa nini? Wakati unasaidia shetani kulia, hii mateso yatanaisha lini? Lilia Mwenyezi Mungu, umwambie, Mwenyezi Mungu, nakuomba uweze kuniondolea haya majaribu. Na kuomba Mungu uniondolee haya majaribu yako mbele yangu, na hakika Mungu atakuondolea. Wewe unapata mshahara, unaanza kuhesabia ule mshahara, naye Mungu anataka labda upate hiyo mshahara saa hiyo usaidie watu yote. Mungu anze nafasi ya kukusaidia wewe, kwa sababu maandiko yananiambia kwamba njia zake ni elfu na maelfu ya kubariki watu wake, lakini wewe unaangalia hiyo njia moja tu ambaye ni kazi yako. Wewe unaangalia hiyo njia moja ambaye ni biashara yako. Wewe hujui kama kuna Mungu anaweza kukutoa hapo na kukupandisha juu. Tuinue macho yetu tutazame msalaba, na hakika msalaba lazima utatuponya. Maandiko yanasema ya kwamba yeye ndio aliwaponya au magonjwa yote ambaye hata wao wenyewe walikuwa wameyapata kule katika nchi ya Misri. Mungu mwenyewe ndio aliwaponya. Kwa nini wewe unakuwa na mashida?
Kwa nini wewe unakuwa na kuhangaika, mahangaiko ndani ya moyo wako? Tazama Mwenyezi Mungu hatakuonyesha njia. Hata ukilala njaa si kumaanisha ati Mungu hayuko pamoja nawe, hako na wewe. Kumbuka Yusufu alilala akiwa kolokoloni, lakini kuamka aliamka akiwa mfalme wa Misri. Unaweza lala njaa uamke ukiwa na ushindi mkubwa, lakini Mungu anatazama moyo. Moyo wako uko namna gani? Uko na uhusiano gani na Mungu? Uko na uhusiano gani na watu? Kwa sababu nilisema pasipokuwa na watu hakuna uongozi, kwa sababu inji ni watu, kanisa ni waumini. Tunasimama wapi? Wacha Mungu atutetee, wacha Mungu atuinue, kwa sababu kuna Mungu katika mbingu. Kuna Mungu ambaye hachelewi, anakuja kwa wakati wake. Ukisoma kitabu cha Habakuku 2 mstari wa 3, maandiko yanasema yaonekana kuchelewa, lakini yamo mlangoni. Ndugu yangu, usife moyo na Mungu atakutenda mema. Amen and amen.